Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Safari Radio International Live iko na wewe kila siku, kila wakati. Karibu kwa spoti zetu. Leo nina mgeni hapa, atajitambulisha kwa masaa yafuatayo. Kwanza spoti. Hapo jana kombe la dunia liling'oa nanga. Qatar alipata kipigo cha mabao 2 na Ecuador. Leo pia tuna mechi kubwa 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 sana ziko karibu kunoa nanga. Mengi zaidi utatupata pale kwenye Safari Radio International Live. Kwa majina na shughuli unazozifanya.
Asante sana presenter. Kwa majina mimi ni Shaban Robert Okaka. Mimi mzaliwa Vihiga County, Luanda Sub County, Emasaba location, Ebutanyi sub location, kijiji cha Emukusa.
Asante sana. Shughuli unazozifanya?
Shughuli ambazo mimi nashughulika nazo maishani mwangu, mimi nashughulika na mambo ya environment, mambo ya upanzi wa miti ambayo na usudu sana. Kando na hapo tena mimi nashughulika na mambo ya usanii.
Usanii, yes.
Ya, kwa sababu muziki nao pia uko ndani ya damu. Nilianza kufanya mambo yangu ya muziki nikiwa kijana.
Nakupata.
Hadi sasa hizi bado na sukuma hilo debe la muziki.
Karibu, karibu sana. Wewe ni msanii?
Mimi ni msanii na nilianza usanii nikiwa shuleni.
Ehe. Asante sana, asante sana. Msikilizaji wangu, huyu hapa ni Robert Okaka. Amekuwa mmoja wetu tena si sana, mara kadhaa amekuwa na shughuli mingi, na tutasikiza ngoma yake moja pale, atuimbie pia yeye mwenyewe ngoma yake. Mzee ndio, lakini ngoma ni nyingi tena tamu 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 tena sana. Himizo kwa vijana wenzangu na kwa kila mtu kwa jamii, talanta haiishi, talanta iko nasi leo, kesho, kesho kutwa. Safari Radio International Live iko na wewe hapa kwa hapa, hatubanduki, hatuchomoki. Safari Radio International Live YouTube channel, Safari Radio International Live Facebook page, Safari Radio International Live TikTok. Mr. Okaka, nataka nisikie wimbo wako, mteja pia nataka asikie wimbo wako. Ni nini ulifikiri ndio ukatunga hizi nyimbo?
Kwanza kuwa mtunzi wa nyimbo lazima uwe mtu wa kutafakari mambo mbalimbali.
Ehe.
Na tena wewe ni mwalimu kwa sababu lile jambo ambalo unalosema linafika kwenye akili za mwanadamu ama mtu ambaye anasikiza, msikizaji.
Kabisa kabisa. Asante sana. Na tuna wimbo wake moja hapa, wacha tusikize, tumsikize mwenyewe akiimba, tuone ni jambo gani zuri ametuletea ama ametokea kwenye meza.
Okaka wa Pamo. Money makes me mad. Wazazi na watoto wao wanakosana kabisa kwa sababu ya pesa. Mume na mke wake.
Asante sana, asante, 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 asante sana, asante sana Mr. Okaka. Asante sana, asante sana, asante sana.
Kwa sababu ya pesa. Mandugu wawili wanauana jameni, kwa sababu ya pesa. Marafiki wawili wanakosana kabisa kwa sababu ya pesa. Money, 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 money. Money make man, man, man. Money, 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 money. Money make man, man, man. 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 Mwisho wa mwezi ukifika, watu wanakuwa Simu watu hawajui salamu we. Asalamu alaikum. Ikifika kwenye pesa, wengine wanalia, wengine wanacheka eh. Pesa, pesa, pesa wewe, nani mama yako we? Wewe ulitoka wapi? Wengi wanatoka India, wanakuja Afrika kutafuta pesa. China natoka Uchina, anakuja Afrika kutafuta pesa. Wazungu wanatoka Ulaya, wanakuja Afrika kutafuta pesa. Money, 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 money make man, man, man. Money make man, man, man. Money make man, man, man.
Asante sana Mr. Okaka.
Asante.
Hey, hiyo nyimbo ni tamu sana. Ni tatizo wapi? Tatizo wapi sisi kama wenye tuna talanta, sisi kama vijana, sisi kama wazee, sisi kama serikali? Unapata msanii ana nyimbo mzuri kama hii, na wakati anataka aweke YouTube, unapata kuna zile vikwazo, hauna uwezo, hauna ile pesa. Vijana wengi sana huku nje wanakutazama, hauna ile uwezo wa kuzendi wimbo yako ipate kuvuma, pia upate hela ndio uanze kujilipa ama kulipa mtu mwingine. Tufanye vipi? Serikali ifanye vipi kwa hao wasanii wenye nyimbo, wale ambao wametunga nyimbo zao, tuwasaidie vipi?
Kwanza, jambo ambalo linaletea wanamuziki matatizo, kwanza kuna piracy. Tunao wezi ambao wanaibia wanamuziki. Tunao producers wengine huwa wanachukua nyimbo za wanamuziki na wanaweka majina zao na wanapeleka kule YouTube bila hao wanamuziki kujua.
Nakupata,
Shida tuko nayo kwa hao wanamuziki, one, wengi wao wako illiterate.
nakupata,
Unajua education pia inaambatana karibu maisha ya mwanadamu kwa kila jambo analofanya, na ukipungukiwa na elimu utakosa kujua maisha yako yanaendelea vipi.
nakupata, nakupata,
Kwa hivyo utakuta mwanamuziki anaweza tunga wimbo mzuri kama zile nyimbo ambazo unasikia unashamiri, ambazo zinashamiri, lakini utakuta huyu msanii bado ni maskini, bado anahangaika, lakini nyimbo zako ukiziona kule kwa njia zinavuma zaidi.
nakupata.
Ndiposa utakuta wanamuziki wengi, hasa sana tuseme tumekuwa na wanamuziki kama marehemu Tupe, marehemu Habilusi, marehemu Abu Kifoto.
Yes, yes.
Kwa kweli ni majina makubwa makubwa sana, lakini ukienda kwa mfuko hana chochote.
Nakupata.
Lakini kuna mwingine kule kando kule nje anaendesha Volvo, anaendesha Mercedes Benz kwa kutumia majina yetu.
Kwa kutumia jina zenyu.
Kwa hivyo hapo ndio umaskini wa wanamuziki unaanzia. Lakini serikali kama ingechukua majukumu ya kulinda wanamuziki na kutoa haki kabisa, haki kwa wanamuziki, wanamuziki hawezi kuwa maskini.
Nakupata.
Tuna hizi radio station zetu ambazo huwa zinaimba nyimbo za wanamuziki wetu, na ile kuentertain ambayo hao wanamuziki nyimbo zao zina entertain wananchi, wanastahili kulipwa, wanastahili kutunukiwa, na wanastahili kuheshimiwa.
Yeah. Nakupata. Nakupata. Mimi kama mmoja wao wa wale watangazaji wa radio station, tatizo pia mimi ninakumbana na hizi miziki za Kenya. Miziki za Kenya zimewekewa vikwazo. Umenipata?
Nakupata.
Changamoto iko mingi sana. Mnalia piracy kama wanamuziki. Ile piracy yenyewe, hata pesa yenyewe yenye wanakuwekea piracy pale hauipati. Kama umepata, kuna mtu amechukua wimbo wako na serikali imepata ama ile idara ya muziki imepata, ikipata ile pesa inajiwekea, haipelekei mwanamuziki ama mwenye ametoa ile wimbo aambiwe hapa tulipata ABCD ama tatizo fulani mahali na tukachukua hizo hela tumekuletea ujijenge. Hiyo pia ni tatizo. Alafu unapata nchi kama ya Tanzania, ya Uganda, wakati muziki yao inachezwa na mtu yoyote anaicheza akiiga, haifanyiwi chochote kama piracy, imeachiliwa bure na wameng'aa, wamepaa sana kila pahali. Lakini nyinyi hapa kama Wakenya tuna nyimbo zetu ndio, tunalia piracy ndio, zinachezwa ndio, haufaidiki.
Haufaidiki.
Umenipata? Alafu tena kisha unapata ukienda kama YouTube ama ukienda wapi, hiyo wimbo inasema iko na copyright.
Wimbo wako iko na copyright ndio, wewe una ufahamu, unafike kuwa iko na copyright, haujui nani aliweka copyright, na aliyeweka copyright aliweka copyright akusaidie ama aliweka copyright akuzuie. Kama za Kenya nyingi ziko na copyright, hiyo ni kuzuia mtu nyimbo yake haijulikani, imefinyiliwa chini. Lakini ukipata nyimbo za nje, hata ikitolewa leo ama kesho, hiyo wimbo imeamka imepaa, haina copyright. So ni mikakati fulani serikali inafaa iweke, wimbo wako ukitoka ikisikizwa, umenipata?
Nakupata.
Ni mikakati fulani serikali inafaa iweke, unajirejesha so that hiyo wimbo ikichezwa mahali popote wewe utafaidika. Lakini sasa ukiweka piracy na copyright ukizuia, hakuna venye utafaidika, na ila hali hata hiyo copyright na piracy yenyewe hauipati. Watu wa maredio watu watahangaishwa tu bure sababu ya copyright, lakini after all ile pesa wewe utaipata. Umenipata? So waachilie wimbo zetu zikuwe free zisikike, ndio wewe pia ujulikane, uitwe kwa mahali popote, kwa sherehe yoyote, uimbe wimbo wako, umenipata? Ufaidike. Wewe unalia copyright, na copyright yenyewe hata ikipata wimbo yako inaitumia hiyo wimbo yako kama kitega uchumi, inasema mmecheza wimbo mtu fulani, tunakata pesa fulani. Ile pesa unaipata?
Hizo pesa hatupati na wanamuziki hawapati.
Unaipata? Alafu umenipata? Sasa kuna changamoto sana, kuna mikakati fulani serikali inafaa iweke kusaidia kila mtu, kama mtu ana talanta, kama mtu ana nini, asaidike, afaidike. Wewe umri wako huu ndio bado unaimba toka tangu ukianza kuimba kutoka mtoto mpaka saa hizi, unanipata Mr. Okaka?
Nakupata.
Unafaa upige uangalie, wewe unatoka kesho, nani unawacha pale, anafaidika na nini? Umenipata? Hebu elezea mtazamaji, kulingana na ile muda umekaa ukiimba pale mpaka sasa, ni nini kenye unaweza achia mtu pia yeye akiamka kesho aseme kweli Okaka aliimba na alijulikana?
Asante sana presenter. Muziki katika nchi yetu hii haukuwekewa maanani hapo mwanzoni. Muziki umekuja kutambulika hapa Kenya hivi karibuni tu, ndipo unaona sheria hazijawekwa, sheria madhubuti za kulinda wanamuziki. Kulikuwa muziki hapa Kenya ndio ulianza, yes, kitambo sana, kina George Mukabi, kina nani, kabla hata ya mipira hizi kuanza tulikuwa na muziki. Kabla ya mbio watu kina nani wanakimbia mbio, kulikuwa na muziki na marehemu kina George Mukabi, kina Mwale, kina nani, walishamiri sana. Lakini sasa serikali ile ambayo baada ya uhuru hawangeweza kuchukulia maanani ya kwamba huyu mwanamuziki ama hawa wanamuziki ni watu wa muhimu. Hata pale makanisani wanamuziki walikuwa wanaitwa majambazi. Ukionekana na gitaa wewe unaitwa jambazi. Mimi nakumbuka hata wazazi wetu wenyewe ambao wametuzaa au kuwa na maono mazuri kuhusu muziki. Mimi nakumbuka vizuri nikiwa mdogo, wakati nimejaribu kuonyesha nia ya kwamba mimi ningependa muziki, nikaunda kakoroboi kingine kadogo kama waya hivi, lakini mzee wangu alikuja akakanyagia chini, akasema hii ni mambo ya ukora, na sitaki kuona vitu kama hizi.
Talanta, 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 talanta ya vijana, talanta ya wazee, talanta ya kila mtu.
Tala. Yes.
Tufanye vipi sisi kama serikali? Tufanye vipi sisi kama wananchi? Tufanye vipi kijumla, wewe kivyako? Tufanye vipi? Tufanye vipi? Na naulizia hii mambo na kupanda miti. Naona weather venye imekaa upande wa Western, naona kuna sehemu zingine hakuna mvua, naona watu hawana hela. Utapanda miti, utakula miti ama utapanda miti kusaidie nini? Mr. Okaka, unaweza kutuelezea kidogo?
Nitasema jambo la kwanza, miti ni za muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu. So important that maisha yako yale ambayo unatumia siku ya leo, ile hewa ambayo umevuta imetokana na miti. Hakuna hukwenda kununua kwa duka, na ni miti tu ndio zimeleta hii hewa safi.
Nakupata.
Sisi shida ambayo tumetupata hapa Kenya ni ugonjwa wa kukata miti bila kuregesha zingine.
Asante.
Utumiaji wa makaa umeleta hasara kubwa kwa upande wa miti. Ningeomba serikali ichukue mkazo wa kupiga marufuku uchomaji wa makaa.
Asante sana.
Haya makaa yamesababisha tumekosa hata zile dawa zetu za kienyeji, zote zimeishia kwa jivu. Na sheria ikiwekwa ile ya kuzuia, watu watatii.
Hivi majuzi tulimsikia rais wetu akisema kila mtu akizaa mtoto ama mtu akiwa na familia ama jamii, kila mtu hakikishe mtoto amepandiwa miti 100. Hiyo ni wazo gani?
Hilo ni wazo nzuri sana. Kutangaza Kutangaza kwamba miti zipandwe kwa wingi kwa njia kama hiyo, hilo ni kama tunapigana na janga, janga kuu sana.
Asante sana.
Limesababisha tumekuwa na jangwa ambayo sasa inatuletea njaa. Kila sehemu imekosa mvua na kwa hivyo wananchi ama binadamu sasa amebaki kuangamia.
kabisa, Asante sana.
Ukienda kwa hospitali hivi watu wamejaa kule, lakini hawajui wanatibiwa nini. Wanafanyiwa tu ma experiments, lakini madawa zenyewe hawajui.
Tatizo la kwanza unasema tupande miti kwa wingi, oxygen kitu ya kwanza, miti ni dawa kitu ya pili, kitu ya tatu pia kwa ujenzi wa taifa pia miti inasaidia Pia pesa mfukoni pia miti inasaidia.
Miti ni dawa kabisa. Miti inasaidia.
Asante sana, asante sana Mr. Okaka kwa kuwa nasi. Nataka hii wimbo wako uimalizie malizie, nisikie vipi.
Asante.
Huyu amekuwa Mr. Okaka, mwimbaji maarufu kabisa. Kama una talenti pale na kama unatuona pale na kama unatusikiza kwenye Safari Radio International Live, TikTok Live Safari Radio, YouTube Safari Radio, Facebook page Safari Radio International Live iko na wewe hapa. Tuko na Mr. Okaka, Okaka mwenyewe, msanii wetu wa siku, tuko naye hapa, utamsikiza.
Sio kwa mvinyo hata sio kwa warembo. Money, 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 money make man, man, man. Money make man, man, man. Money, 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 money make man, man, man. Money make man, man, man. Money has made man mad. Lokassa ya pesa, pesa, pesa kwa kaka zinamsumbua sana. Nimetembea Afrika nzima nikitafuta pesa, shida chisendi. God made man from man, from man, man made money from man, from man. Money made man, man, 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 man. Amangana kama pesa. Money made man, man, man. Amangana kesirupia. Money made man, man, man. Kaira obwiho. Money made man, man, man. Pesa kwa kwenda zina wenyewe. Money made man, man, man. Waliotangulia wako wapi? Money made man, man, man. Wengi sasa ni fukara.
Asante sana Mr. Okaka, asante sana Mr. Okaka. Nauliza aje, mtu akitaka kukupata, hebu mpe namba zako za simu na umwambie YouTube channel atakupata vipi, na umwambie ni wapi anaweza kupata na ni nini unafanya kwa sasa kujenga taifa na wewe kibinafsi kama kifamilia.
Asante. Mimi kutaka kunipata, namba yangu ni rahisi sana, 0729777154, 0729777154.
Asante sana. Shughuli
Shughuli ambazo sasa nashughulika nazo, mimi niko na shughuli wa kadha wa kadha, kando na mambo ya muziki na upanzi wa miti. Mimi pia ni secretary wa Council of Elders, baraza la wazee la kuamua mizozo vijijini ama mitaani.
Asante sana. Asante sana, asante sana Okaka.
Mimi ni mwenyekiti wa shule ya sekondari ya SV Secondary School.
Asante sana.
Nilikuwa manager wa Nzalwa Youth Polytechnic, ya Matete Polytechnic, na nimefunza vijana wengi kazi za mikono, kazi za kujitegemea.
Asante sana. Alafu Safari Radio pia imekupa nafasi. Hebu waelezee wasikilizaji umepewa nafasi gani na Safari Radio?
Nashukuru sana Safari Radio.
Ukiangalia kwa maji yako.
Saizi nashukuru sana bwana presenter kwa ile kazi mnenipa hapa kwa studio ya Safari. Mimi nimepewa kazi ya kukusanya habari za mazingira na kupromote mazingira kwa njia mbalimbali.
Asante sana.
Na katika hii nafasi nachukua kwanza kupongeza benki yetu ya Equity Bank
Asante sana Mr. Okaka.
Asante.
Equity Bank imekuwa benki moja ambayo imejitokeza kupromote upanzi wa miti nchini.
Asante sana.
Kama mashirika yote nchini Kenya yangesimama kama Equity Bank,
Nakupata.
tungetimiza ile ahadi ya kufikisha miti bilioni 5 kwa upesi sana.
Asante sana.
Ningeomba mashirika yote, mashule yote tujitokeze. Hii ni vita juu ya jangwa.
Nakupata.
Na kwa hivyo vita kwa adui lazima tutoke sote kimhanga.
Kabisa kabisa.
Tusiangalie tutatumia silaha gani.
Ndio hiyo sasa.
Tafuta mbegu kila siku ukiamka, make sure that unapanda mti mmoja, miti mbili.
Kabisa.
Hata ukifiliwa, panda mti ukumbuke kwamba babaka alikufa. Ukipata mtoto, panda mti ijulikane ya kwamba Mungu alikutumikia mtoto.
Nakupata.
Kwa hivyo ni jambo la busara sana la kupanda miti, kwa sababu kila binadamu anahitaji hewa ya kutumia, anahitaji maji na anahitaji hata matunda.
Nashukuru sana Mr. Okaka kwa hii wakati wako na muda wako umekuwa nami.
Asante sana.
Na wasikilizaji wetu tunashukuru tena sana Safari Radio International Live. Kama una barua ama una message yoyote, una support yoyote kwa radio yetu, ndio imeanza, imechukua muda wa miezi 5, tujakamilisha, tujafika hata nusu ya shughuli na support. Tunahitaji support yako, tunahitaji subscribe, view na uingie YouTube channel, angalia programu zetu zote ziko pale. Namba yetu ya simu 0798 46 5938. Namba yetu ya simu narudia tena, kama una jambo lolote utatuarifu, 0798 46 59 38. Mr. Okaka, mimi nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Pesa ni kitu kitamu, money make man, man,
Nashukuru sana Mr. Okaka. Asante sana, asante sana. Ubarikiwe, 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 ubarikiwe. Nimekuwa wenyu James Okumu, naye Mr. Okaka, mgeni wangu wa siku. Asanteni sana, programu zetu bado mingi sana zinaendelea. Ingia YouTube channel, TikTok, Facebook, utatupata pale at Safari Radio 87.5 Luanda Vihiga Town. Mbarikiwe, mbarikiwe wote, mbarikiwe tena sana. Karibuni.